Kariobangi kwa mganga, ati umechinja kuku tano ndio kagrow mahali umegrow. Mimi Cindy.
Hi ladies and gentlemen. So guys, something is about to happen to Cindy baby. Huyu mwenye ako hapa kwa screen ndio anaitwa Cindy. Guys, Peter Kioi anashinda akiwarn Cindy.
Use you very early, we will lose you. Either you will go with someone's husband and they will do something bad to you. Oh,
We Peter, ebu ita Cindy tena alafu umwambie.
Cindy. Aya.
Guy Peter, what about the expensive life yenye Cindy anaishi? Ebu mwambie.
Cindy, you are living expensive life than you can achieve. Yo, it's nice. Cindy, chunga sana. Mi nakwambia Cindy kama brother yako, chunga. Because watakulisha pamba. Watakulisha pamba. Trust you me, watakulisha pamba.
Mali safi the same. Nyako the same. Lakini Cindy asikii. Guys, they are about to do what they did to Brian Chira. They are about to do it to Cindy. Guys, Cindy saa hii ameexposiwa na Nyakwar. Vile anaendanga kwa muganga, sijui anaenda na sijui na kuku ya black ingine ya red, na anaenda na 10K ndio apate gifters, ndio afanyiwe nini. Guys, Cindy alikuwa ametuma Don Gray, ule boyfriend wake, gari. Akambuyia Mazda, ni Mazda ya Mazda Demio if I'm not wrong, ya 2 million, of which Mazda Demio inatokanga 1.3 and 1.3. That is ex Japan. Na ujua amebaiwa Mazda Demio ya 2 million na si eti ni zero mileage, ilikuwa ex Japan. Don Gray apart from hiyo 700 yenye amecon huyu Cindy baby, alikuwa amepewa 100 kama broker, yani ya kuappreciate. Wacheni niwaambie guys, ndio waue Chira, mimi siogopi kitu, mkuje munishike, kwani iko nini? Ndio waue Chira, walianza tu vile wameanzia Cindy, na mtakuja kuniambia, please save this video if you can, mtakuja kuniambia. Hata mkitaka guys, mkitaka downloadini hii video mpelekee Cindy. Cindy, let me tell you something, my baby girl, you are my sister and I love you and I don't want to lose you. Walianza kufanyia hivyo Chira. Everybody wanted to hang out with Chira. The way Cindy baby wanakufanyia saa hii. Everybody kila mtu alitaka apige picha na wewe, na hizo picha si eti walikuwa wanapiga kwa uzuri, walikuwa wanapiga ndio waenda wakakuongelelea vibaya vile ulikuwa unafanya tabia mbaya TikTok. Sitaki kutaja juu I respect you. Unajua vile Cindy baby alikuwa anafanya before akuja kwa limelight.
Mbali.
Niko na messages.
Mara unataka kwenda wapi juu ya views? Nikakwambia mimi siwezi kwenda huko Kariobangi kwa mganga, ati umechinja kuku tano ndio kagrow mahali umegrow. Mimi Cindy ni
We mali safi, hebu pigia huyo mganga tusikie kama Nyakwar anadanganyishia Cindy baby ama ni ukweli. Hebu mpigie huyo mchawi. Ni mchawi ama ni mganga? Hebu mpigie.
Hello,
Yes,
habari yako?
mzuri.
Sasa nimepewa namba na best ya rafiki yangu. Niko na shida, nataka maombi. Sijui kama niko na shida, nataka nyota fulani hapo. So sijui kama unaweza nisaidia.
Italingana vile unasema.
Okay, so mimi niko TikTok. Kuna rafiki yangu anaitwa Cindy alikuja kwako. So natafuta nyota. So sijui kama consequences ni gani. Imagine mi hata mimi naendaga live sipati viewers.
So nataka unisaidie na nyota.
Yeye ndiye amekupatia namba?
Yeah, Cindy ndiye amenipea namba. Kwa sababu aliniambia story ya kuku ya black, so things like that.
Ah, hiyo mpaka ukuje tuongee. Kisha kuja ukiwa umejipanga.
Oh, najipanga na nini and then appointment utanipea lini?
Ya, utaweza kunipigia kesho asubuhi.
Okay, so nijipange na nini nikikuja?
Kama uko ready.
Mimi niko ready cause nataka nyota kweli.
Kuna para kuna nyenye hapo.
Sorry?
Hapo mpaka ukuwe na kitu kama 10.
10,000 na nini tena?
Ah, hiyo 10 na kuku.
Kuku kala gani?
Hiyo mwenyewe unakuja tu tunaenda tunanunua.
Kuku kala gani?
Mimi mwenyewe ndo najua tu tunaenda tunaona.
Oh, tunaenda kununua.
Ah, lakini utaona vile unataka.
Haya sasa, asante. Wacha nitakupigia kesho asubuhi. Haya, majaliwa.
Case closed. Nini nafanya kwa hii live? Case closed.
Nimewaambia.
Nyakwar never lie. Na watu wengi wanawaandikia hapa Nyakwar never lie. Mnaniambia Nyakwar ni mbaya itabidi.
Lakini wacheni niwaambie guys, saa hii kila mtu amechukia huyu dem. I'm telling you for free. Cindy, kama unajua umeingia hizo chama zao, siogopi mimi, siogopi mtu guys. I'm advising my sister Cindy, kama unajua umeingia hizo chama zao, tafuta priest ama father ama whoever akuombee na uachane na hiyo maisha. Hata afadhali ile maisha yako ulikuwa unaishi ile ya kunyonge, mnaelewa hiyo, mnaelewa ile maisha ya Cindy alikuwa ananyonge, si mnaelewa? Afadhali sasa hiyo kuliko sasa hii yenye ameingia. Save this video for future reference. Listen and listen very carefully guys. Cindy amekuja kwa limelight akaanza kuambia watu vile ako na mtoto, yeye ako na kijana, kijana mkubwa. Acheni niwaambie guys, kama unajua uko na rafiki wa TikTok, usimuonyeshe kwako, usimwambie siri zako za ndani. Right now Cindy analia machozi ya damu kwa sababu kila mtu anamuongelelea vibaya. Cindy, I'm telling you for free, kama utasikia vile Nyako amekwambia mali safi, Peter Kioi, mpaka Peter Kioi anashinda kulia akikwambia Cindy wacha hivi, Cindy wacha kufanya hivi, lakini wewe usikii. Cindy wacha kusema hivi kwa social media, Cindy wacha kufanya hivi, lakini usikii Cindy. Guys, endeni mwambie Cindy kama itawezekana, hata haame hiyo nyumba yenye anakaa saa hii, because it's about to go down. Watamumaliza vile wamemaliza huyu mwingine Brian Chira. Au watu wako kwa vyama, wako kwa chama. Mimi ni vile sina lawyer, I can tell you for free. I can tell you everything. Guys, TikTok is not for everyone. Usione mtu ati ametumiwa magift, amenunua magari kubwa, manyumba kubwa. Afadhali wewe mwenye unaosha choo huko Gulf, at least unakula pesa ya ukweli kuliko hawa wenye wako hapa kwa TikTok wameingia vyama zenye hazieleweki. My friend, TikTok is thirsty for blood as we speak, as we are speaking right now. Hiyo chama inataka damu. Sijui kama mnanielewa vizuri. Please endeni mwambie Cindy baby, hata afadhali arudi kwa ile kazi yake ya kunyonge, mnaielewa. Cindy, please run for your safety Cindy. They will finish you. Peter Kioi akakwambia, Peter Kioi alikukumbuka, Peter Kioi alikuwa anaambia Brian Chira hivyo. Little did he listen to Peter Kioi. He didn't. See his life now. Washamchimbia kaburi. Chira, these people, they gonna replace you. Sorry. Cindy, please.
These people, they will replace you immediately. They want to finish you. Who will take care of your son? Cindy, saa hii tu umenunua gari ya 2 million. Gari yako utaachia nani? Hmm? Hao watu walikuwa wanataka kukutumia. My people, listen to this. Ile siku mutaona Cindy amekuwa admitted siku moja tu hivi, mujue sasa it's about to go down. Hawamfikirii vizuri. Wanafanya kitu inaitwa ilikuwa inaitwa biomass ama ni ilikuwa inaitwa aje, I don't remember. Cindy, hawa watu watakumaliza. Kimbia, learn for your safety. Wenye munafanya urafiki na watu wa TikTok, mkuwe very careful. Unaenda kumwonyesha kwako vile kunakaa. Kama ni urafiki guys, wacheni iishie tu hapo kwa TikTok. Urafiki msipeleke kwa nyumba. Ndio maana guys, listen, ndio maana mimi napendanga tu kukaa peke yangu. Hakuna mtu anajua mahali nakaanga na plot yenye nakaanga mimi. Na mimi hata sitakangi kujua kwa wenyewe. Mimi natakanga tu kukaa hapa, kama ni kutoka hapa, kama ni kwenda kupiga sherehe afadhali niende nikapige na mam ushago. Lakini watu wengine no, is a big X. Especially TikTokers. Guys, fear this gift zenye munapata kwa TikTok. Cindy baby, it's about to go down. Kama uko na masikio Cindy, naomba ukaweze kunisikia. Bye bye. Lakini ujue wamekupangia. Au marafiki wako ndio wanakupangia. Wanataka kukumaliza Cindy, nimekuambia ukweli. Bye.